Kwa upande wangu mimi au kwa upande wetu sisi wafanyabiashara tumefurahia hilo swala sana kusikia kwamba tumempata mkuu wa mkoa Paul Makonda, kwa sababu yule ni jembe, yule ni mchapakazi, na tuna imani kwamba atafika maeneo haya na atasikiliza malalamiko yetu na atafanyia kazi, kwa sababu tumeona sehemu mbalimbali amefika na amefanyia kazi, watu wanaendelea na kazi vizuri. Kwa hiyo tunamfurahia Makonda kuja Arusha na tunamshukuru sana na tunamkaribisha sana na tunafurahia uwepo wake. Kwa hiyo tunasubiria aje atusaidie ili tuweze kutengeneza sehemu iwe na muonekano. Yaani hicho tu ndo tunachokililia, kwa sababu Arusha haina bahari. Arusha ukija Arusha lazima ufike kwa Mrombo, uje ule nyama. Kwa hiyo tunaomba waje watutengenezee kidogo pawe na PRS ambayo inaridhisha. Hicho tu ndo tunaomba kwa serikali, kwa sababu kodi tunazolipa hapa ni nyingi. Tunalipa kodi na tunalipa papo hapo, sisi hatudaiwi. Tunalipa kodi vizuri kabisa. Kwa hiyo tunaomba serikali tuangalie kwa upande hiyo, lakini kwa sababu tumempata mchapakazi kama Makonda, basi tunaona alhamdulillah atatufanyia mazuri.
Kwa jina naitwa Hafsati Muhamedi, mimi ni mkazi wa hapa Mrombo, nafanya kazi hapa Mrombo. Barabara zetu ni chafu kama mnavyoona, maji meusi, wateja wanapita kwa shida, maji hamna, bomba ni moja, likifungwa limefungwa, hamna maji tena, hatupati maji kwa wakati. Ndio hivyo changamoto zetu zilizokuwepo. Namuomba mkuu wa mkoa Makonda tusaidie kutengeneza barabara zetu, atusaidie maji tu tunapata maji kwa wakati, maana maji pia ni yanatusaidia sana kwenye kazi zetu hapa.
Changamoto ni nyingi sana, changamoto ni nyingi sana sana sana, yaani changamoto ni nyingi sana, na matumaini sana mazuri na Makonda, afu na imani naye kwa sababu Makonda toka alivyokuwa kwenye mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam tumeona amefanya makubwa sana, na tuna imani kwamba sisi au kama mimi Makonda na imani naye kubwa sana, haswa kwanza katika eneo letu kwanza la kufanyia tu nani kazi hapa Morombo. Unajua hata mazingira yetu yanakuwa sio rafiki. Sometimes mvua ikinyesha, mtu yuko zake town anataka kuja kula nyama ya mbuzi kwenye mahakama, mbuzi akiangalia na dalili anaona da, bora akae tu mjini. Ila nadhani kwa sababu Makonda amechagua kuwa mkoa hapa Arusha, basi na imani atafanya makubwa sana juu yetu na nina imani naye sana.
Kwa majina mimi naitwa Ivani Sawe, ni mfanyakazi wa Morombo. Changamoto tunakutana naye hapa kwa Morombo, mazingira hapa ni machafu sana. Tunaomba serikali mtuangalie na sisi tufanyie jambo, mazingira hapa yawe masafi zaidi. Kwa sababu yani watu wakubwa wanaingia, watu wa kila aina wanaingia hapa hivi. Kama mwaka uliopita kuna balozi wa Marekani alikuja hapa, lakini sidhani kama nyinyi mlikuwa mnajua. Balozi wa Marekani alikuja hapa, mazingira hapa sio sahihi kabisa. Hapa pangetengenezwa pawe mahali pazuri pa kuvutia. Hata mtu yoyote mkubwa hapa Tanzania akija hapa apasifie Morombo. Yaani Makonda mimi simjui, ila namsikiaga, ila tuna imani naye anaweza akafanya kitu. Tunaweza kaja akatusaidia kwa moja na mbili. Kwa hiyo tutampambania pia kama atakuja kutusaidia vijana wako kwa Morombo, mazingira hapa badiliki.
Kikubwa sisi tunataka mazingira yetu kwanza yawe masafi, na kwa sababu watu mbalimbali wanakuja huku wanataka nyama, kwa hiyo sisi hapa inakuwa ni changamoto pia. Na cha pili, vijana huku wanalewa, wanakunywa pombe sana, Tiger, wanasumbua watu wakubwa. Unakuta mtu ametoka na familia yake mbali kaja hapa, kijana ameshalewa, mtu anamsumbua, brother anapanda kwenye gari anaondoka. Usumbufu hatutaki.